Hello, habari ndugu mtazamaji wetu wa Evening Praise TV. Tulioko mbele yenu ni watumishi wa Mungu na jina langu linaitwa Damson Samuel Kasote, na niko mbele yenu na mtumishi wa Mungu ndugu Prince
Mm. Yes. Habari.
Salama. Jitambulishe bwana, watazamaji wanataka kufahamu kidogo.
Yes. Habari za saizi watazamaji, kwa majina naitwa Prince Medi, ya ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yes, kama alivyojitambulisha ndugu Prince, leo tupo naye hapa live kabisa kupitia Evening Praise TV.
Mm. Mm.
Na leo tuko na ujumbe mzuri sana. Kaa tayari kusikiliza ujumbe huu. Na ndugu Prince, basi kabla tujasonga mbele, basi tumtangulize kwanza Mungu kama ilivyokuwa desturi yetu ya Evening Praise TV.
Ndio kaka. Yes. Ndio.
Lazima tuanze na Mungu na tumalize na Mungu.
Mm. Tumalize na Mungu.
Yes.
Yeah.
Basi tunaweza tukapata ombi kidogo kwa ufupi.
Sawa.
Basi tuombe. Asante sana Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wako. Tubariki saa hii tunapoanza kujifunza neno lako. Uwepo mahali hapo tamaraki na utuongoze katika kila neno utakalolisoma na kuliomba. Basi malaika wako waweze kutuongoza na tuweze kumaliza salama kipindi hichi. Asante kwa jina lako Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amen. Amen.
Basi kwa mara nyingine tena Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa Evening Praise TV.
Amen. Amen.
Basi leo tuko mbele yenu na ujumbe mzuri kabisa ambao tutauleta mbele yenu hapa. Ndugu Prince, basi somo letu la leo linahusu upendo.
Ndio. Wow, upendo.
Upendo.
Wow.
Yes, upendo.
Such a beautiful topic.
Yeah, upendo. Na fungu letu kuu linapatikana katika Biblia Takatifu katika kitabu cha Yohana 3 na mstari wake ule wa 16.
Mm. Mm. Ndio.
Yohana 3:16 tunaweza kupata fungu letu kuu pale katika kitabu kile.
Yeah. Yeah, Biblia hiyo inasema kwamba Yohana 3:16 inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yes. 16 naona tunaweza tukalisoma. Yes. Yeah. Yeah. Yes, Yohana 3:16, mstari wa 16.
Yes. 15, 16, 16, yes.
Yes. Kumbe neno letu la leo linahusiana na upendo.
Ndio.
Tunazungumzia upendo wa namna gani? Upendo ambao Mungu alimtoa mwanaye wa pekee kwa kweli, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Mwanawe wa pekee, upendo wa kweli. Mm. Asipotee.
Hii ni Yohana 3:16.
Mm.
Na ndugu mtumishi, je, kwa nini upendo huu ambao tunauzungumzia hapa leo upo katika taswira au muonekano mkubwa zaidi?
Mm. Mm.
Kwa sababu si kitu cha kawaida.
Yeah.
Si kitu cha kawaida, kwa sababu fungu hili linatuambia kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee.
Yeah, by the way ukizungumzia kuhusu hilo neno hilo andiko tu la Yohana 3:16 unazungumzia ndio kama kiini kikuu cha sisi wanadamu kuwepo hapa.
Yes. Yeah.
Na anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Ulimwengu.
Anaposema aliupenda ulimwengu akatoa mwanawe wa pekee, mwanawe wa pekee alimtoa kwa sababu gani?
Swali la kujiuliza.
Tunaangalia mwanawe wa pekee alimtoa kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu gani alimtoa? Alimtoa mwanawe pekee kwa sababu gani? Kwa sababu kwa maana kuna huko nyuma sisi tulichukua na Mungu tukawa tumetengana na Mungu.
Yeah.
Tulipotengana na Mungu, hasa kiungamanishi kati ya sisi na Mungu tena, maana Mungu alikuwa akishakosana na watu huwa kuna mipaka.
Na watu, yes.
Hasa ile mipaka Mungu alikuwa anatupenda japokuwa ametuumba sisi mwenyewe, yeye ametuumba yeye mwenyewe, yeye katuumba sisi, ila tukamkosea, tukawa tumetengana naye baada ya kufanya dhambi na mambo kama hayo kupitia babu zetu Adamu na Eva kule nyuma, kuhusu swala lile ambalo kuhusu bustani ya Edeni kule.
Yeah. Edeni kule.
Sasa anaposema hapo, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Alimtoa mwanawe pekee ili awe kiungamanishi kati yetu sisi na Mungu.
Kiungamanishi.
Kwa hiyo hapa katikati kuna Yesu. Mwanawe pekee ndo namzungumzia Yesu. Huku kuna Mungu, huku sisi wanadamu. Kwa hiyo Mungu akasema hawa watu kwa sababu tulishatengana nao, akamtoa Yesu ili aweze kuungamana, ili awe kama kiungamanishi kati yetu sisi na wale watu.
Wanadamu. Yes. Kwa hiyo ukishazungumzia kiungamanishi moja kwa moja tunarudi pale kwamba hapa kumbe kuna anguko au uovu ndani yake kulitokea, ndio maana ukasema huko nyuma.
Mm. Mm. Yes, huko nyuma Yeah.
Safi kabisa.
Mm. Mm.
Lakini kiungamanishi hichi ambacho Mungu amekileta kwetu duniani ni cha pekee kwa mujibu wa hili somo, cha pekee.
Mm. Ni cha pekee. Mm.
Ndio maana anasema ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima
Mm. Ndio.
Wa milele.
Wa milele.
Kabla ya hiki kiungamanishi, tulikuwepo duniani kupitia wazazi babu zetu Adam na Eva.
Yes. Yeah. Yes.
Ila tukawa vijana sasa hivi wanasema ukawa wamezingua.
Mm-hmm.
Tulivyozingua kupitia wazazi wetu Adam na Eva vile, tukawa tumetengwa na Mungu.
Yeah. Mungu ametuacha.
Ndio sasa aliposema akamtoa mwanawe pekee, alimtoa yule kwa ajili ya kutuunganisha ili tusipotee bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele alipomleta yule pale alije kutusaidia tusije tukapotea tena, tupate kuwa na uzima wa milele tena.
Yeah.
Uzima wa milele ndio huo kwenda kuishi maisha yote.
Maisha yote.
Mm.
Okay, kumbe tunaona upekee. Kwa hiyo somo letu la leo linahusiana na upendo, ndugu mtazamaji wetu wa Evening Praise TV.
Mm.
Kwa hiyo tunajifunza upendo wa namna gani. Sasa ndugu Prince, kabla hatujajadili kiundani zaidi hapa, tunataka kujua asili ya upendo kwanza kabla tujaendelea.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Je, upendo huu tunaozungumzia asili yake ni wapi?
Mm. Sawa sawa.
Yes.
Hapo kabla hatujaenda kwenye asili, nadhani waijue hiyo maana, nadhani tusielezee maana tu kwa kupitia tu hiyo andiko tu.
Mm.
Naweza kuelezea pia maana kwa upana kwa lugha kawaida, kwa sababu hapa watu wanaangalia, kuna watu ambao wanatusikiliza sasa hivi ambao hawa sio wasomaji wa Biblia sana na nini.
Yes. Yeah. Hawajui maana.
Tukiwaambia hivyo, hiyo tafsiri tumeelezea sana kwa watu ambao wanafahamu dini, wanafuatilia sana.
Lazima wajue nini maana
Hiyo tafsiri tulivyoelezea hapo, wale watu wanaofuatilia sana dini na nini, wanaweza kaelewa sana hapo kwa urahisi. Lakini sasa tutoe ile maana halisi ya upendo kwa watu wote general ambao washawahi kufuatilia masuala ya Biblia na kawaida.
ya upendo. Sawa.
Upendo ni nini?
Upendo ni nini?
Japokuwa maana yake ya upendo hiyo ya kawaida ya general inaendana kule kule na kile lile andiko, kwa sababu mwisho wa siku upendo ni upendo, hauna tofauti, hautengani.
Ni ule ule, hauna difference.
Sasa upendo unasemaje?
Yes.
Upendo ni hisia, sawa, hisia zinazomsukuma mtu, unaona, kumtendea mtu mwingine au kumfanyia mtu mwingine jambo jema au zuri, unaona
Mm. Hisia, feeling. Yeah. Mm-hmm. Hisia. Safi sana.
kwa ajili ya kumfanyia mtu mwingine, wanasema ona, ile ni hisia zinazomsukuma mtu.
Za ndani.
Sasa turudi kule kwenye lile andiko ambalo tumesema kwenye mambo ya kiroho. Mungu alikuwa anatupenda sisi, hisia zikamshika tena upya, maana alituumba sisi yeye mwenyewe, zikashika tena ile akaamua, zikamsukuma kwenda kututendea sisi jambo jema.
Ona.
Jambo jema lipi? Kutuunganisha na yeye tena pia, maana sisi tukiwa mbali na yeye tunakuwa hatuko salama.
Hatuko salama kabisa.
Kwa hisia tunarudi sasa kule kule. Hisia za Mungu, hisia zimkamata Mungu ambaye huo upendo. Upendo Mungu, kwa sababu anasema Biblia yenyewe inasema kabisa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Ulimwengu.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo Mungu alitupenda, baada ya kutupenda, matokeo ya kutupenda ni nini? Ndio akamtoa mwanawe pekee. Kwa hiyo alishikwa na hisia zilizomsukuma kutufanyia sisi jambo jema, ambalo jambo lenyewe ndio kumtoa mtoto wake mwana wa pekee ili sisi tuweze kuokolewa tena.
Akuja. Sawa sawa. Mwanae wa pekee.
Ndio.
Safi kabisa, hapo nimekuelewa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo kumbe Mwenyezi Mungu akukubali kabisa tuangamie watoto wake.
Mm. Ni kweli, hilo swala la kweli kabisa na liko wazi.
Akaamua amtoe mwanae wa pekee.
Mm. Wa pekee.
Kwa hiyo upendo ni hisia kama alivyosema ndugu Prince, ambazo za dhati kabisa, ambazo Mungu akukubali kabisa wanadamu tuangamie.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Akaamua amtoe mwanae wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, akaja duniani ili kila mwaminie basi aweze kuishi milele. Je, unaweza kutuambia asili pia upendo, asili yake ilitokea wapi?
Ndio. Ya, tukizungumzia asili ya upendo, yani mambo yenyewe nadhani unaona flow inaenda yenyewe kwa yenyewe.
Yes. Yeah. Yeah.
Tumeona maana halisi, maana ya upendo, na upendo tumesema Mungu aliupenda ulimwengu afanya hivyo.
Ya upendo. Mm.
Kwa hiyo hata asili yake, asili by the way inakuwa imetoka juu mbinguni kwa Mungu mwenyewe.
Yeah. Kwa Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo asili ya upendo kabisa ya kwanza ni Mungu mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kuishi kabla ya Mungu. Unajua? Hakuna mtu amewahi kuishi kabla ya Mungu. Kwa hiyo kama hamna mtu ameishi kabla ya Mungu na huo upendo uliokuwepo, kwa hiyo upendo ameonyesha Mungu mwenyewe.
Kabisa. Yeah. Mm.
Na ameonyesha wapi? Ametuonyesha dhahiri kwa jinsi sisi tulishamkosea, ila akaamua kujirudi tena.
Kabisa.
Akaamua kumtoa mwanawe pekee ili sisi tuweze kuwa kuambatana tena naye tena.
Mm. Mm.
Kwa asili imetokea juu mbinguni kwa Mungu mwenyewe, Mungu Baba.
Mbinguni kabisa, kwa sababu hata tukisoma katika mstari wa 17 inaendelea kusema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu.
Yes. Mm. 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 Mm.
Narudi pale pale kuna upendo.
Ndio. Yes.
Bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Yeah, exact kabisa, exact kabisa.
Umeona
Yaani hiyo inakuwa imejitosheleza kabisa.
kwamba Mungu hakuhitaji kabisa kuhukumu, japokuwa tulikosea wanadamu, lakini Mungu kumbe asili yake ni upendo, na ndio maana yes.
Mm. Ndio. Ndio. Yaani ni upendo. Ndio maana kuna maandiko yanasema Mungu ni pendo.
Yes, nimewahi kusikia,
Apenda watu. Wanaimba Mungu ni pendo, hata tunaimba Sunday school tumeimba sana Mungu ni pendo.
tumewahi kuimba sana.
Mungu yeye mwenyewe binafsi ni upendo. Unaona? Yeah.
Mm.
Safi sana. Sasa tuendelee ndugu Prince, tuendelee hapa kusema, lakini kuna upendo na tabia.
Ndio. Ndio.
Kuna tabia za upendo ili tuweze kujua upendo wa namna gani. Kuna tabia zake upendo. Exactly.
Ni ukweli kabisa.
Upendo na tabia zake. Sawa sawa. Je, hizi tabia zake unaweza kutuelezea kiufupi kidogo labda tunaweza kujua.
Yeah. Ya wapenzi watazamaji, kama tunavyoendelea, sasa hivi tuko kwenye kipengele cha tabia za upendo.
Yes. Yeah.
Upendo una tabia nyingi.
Yes.
Nadhani nyingine mtu unaweza unashinda wengine, hata tukiwa huko kwenye maisha ya kawaida tunajua zile tabia mtu mwenye upendo.
Yeah.
Mfano kama watu ambao wako kwenye mahusiano, kwenye nini, tabia zipo hizo. Na sasa tusema tunashindwa kuzipangilia kujua hizi tabia ni inaitwaje, inaitwaje.
Za upendo. Yeah.
Tuende sasa moja kwa moja.
Tuzijue tabia za upendo.
Ukizungumzia tabia za upendo, ukizungumzia Wakorinto, unaona?
Yeah. Yes. Wakorinto.
Wakorinto wa pili wangapi pale wamezungumzia kuhusu upendo. Tusiangalie sana ili kuweza kuwahi, wamezungumzia, wamesemaje?
Yeah. Yes.
Upendo uvumilia.
Kuvumilia.
Yeah, upendo uvumilia. By the way, kama kuvumilia, kama upendo uvumilia, si ndio? Tunaona hata watu ambao wanapendana na nini, yanatoka wanakuwa na mikwaruzo na nini.
Wanakuwa na uvumilivu.
Mfano mzuri watu kwenye ndoa. Yeah. Watu ndio sio rahisi kuachana achana tu hivyo, uvumilie na mambo kama haya.
Uvumilivu cha kwanza.
Upendo huo uvumilia.
Yes.
Upendo wanasema kingine, upendo hauhesabu mabaya.
Au hesabu mabaya.
Wewe hauhesabu mabaya.
Hiyo natambua kabisa. Yeah.
Pale Wakorinto, mwandishi wa Korinto ameandika vizuri pale.
Upendo vumilia.
Kaandika upendo uvumilia, anaandika mambo mengi lakini hauhesabu mabaya.
Upendo hauhesabu mabaya. Yes.
Hauhesabu mabaya vipi? Turudi sasa kule kwa upendo alioonyesha Mungu sasa.
Pale sawa.
Unaona Mungu angehesabu ile ovu letu moja ambalo lilitendwa na Adamu na Eva kule bustani ya Eden. Angehesabu lile baya, asingekuwa na sababu tena nyingine ya kuja kutufanyaje, kuja kujirudi tena kwa kupitia mwanae huyo hapo.
Moja tu lile. Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yaani ingine upendo nyingine, upendo wanasema upendo hutumaini.
Kuna tumaini.
Upendo hutumaini.
Safi kabisa. Kumbe kuna utumaini.
Yeah, upendo hutumaini.
Sawa sawa.
Halikadhalika wanasema upendo hautakabali. Hautakabali sinashindwa kuweka nani, inashindwa kuweka katika maana nzuri, tafsiri nzuri, lakini hautakabali ya upendo hautakabali.
Lugha Swahili ya Kiswahili. Sawa sawa. Tukabali. Na inaeleweka. Yes, inaeleweka.
Lakini kingine wanasema upendo usimama pamoja na kweli.
Real, true, kweli.
Upendo usimama pamoja na kweli. Upendo huwa hauna uongo ndani yake. Ndio maana nadhani umeona maisha ya leo tunasikia kuna mtu ana upendo wa kweli, mtu ana upendo wa kweli, unanipenda kweli? Hawa au maana kuna upendo wa kweli, alafu kuna upendo mwingine wa uongo, ambao wa uongo sasa, upendo wa uongo aidha mtu anaofanya kwa ajili ya faida zake binafsi zingine.
Binafsi.
Lakini kule tumesema kwamba upendo, umeona bwana?
Yes.
Lakini tumesema kwamba upendo Mungu alimpenda ulimwengu akamtoa mwanae. Wanasema upendo ni hisia zinazomsukuma nani? Zinazomsukuma mtu.
Mtu. Safi sana. Kumbe upendo wa kweli
Unaona, upendo ni hisia zinazomsukuma mtu kwenda kufanya jambo jema kwa mtu mwingine.
mwingine.
Kwa hiyo kama kuna watu wanakuja kwa gia ya upendo, umeona? Kama kuna watu wamekuja kwa gia ya upendo, lakini watu wamekuja kwa gia ya upendo, lakini unakuta kupitia huo upendo na mambo yao mengine wameyafuata. Inakuwa sio upendo huo.
Sawa kabisa.
Inakuwa sio upendo wa kweli.
Na ndo maana umenikumbusha katika kitabu cha Yohana hii 13 mstari wa 34.
Ndio. Ndio.
Ngoja tuipitie kidogo.
Ndio.
Yohana 3:34. Hii hapa Yohana 3:34 13 mstari wa 34. Huu hapa nimeupata.
Ndio.
Inasema kwamba nimekumbuka, inasema amri mpya nawapa.
Huyo nani? Huyo Mungu huyo.
Mungu huyo.
Mungu huyo anaongea. Okay, sawa.
Anasema amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi.
Naam, twende.
Kama nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane hivyo hivyo.
Vivyo hivyo.
Amri
Yeah, exactly kabisa. Unaona, yani hiyo imekuja imemaliza kabisa.
kama imeelezea.
Yani pendaneni kama nilivyowapenda mimi.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo kile kitendo alichokifanya kule amedhihirisha kama ni upendo.
Yeah. Upendo ule ule.
Yeah.
Safi kabisa. Kwa hiyo hapo tunaelewana kabisa. Ndugu mtazamaji wa Evening Praise TV, tunaendelea na somo letu zuri kabisa linalohusiana na upendo, na tunajaribu kuliona kumbe upendo umeambatana na vitu vingi. Kwanza Upendo hautakabali.
Ndio. Hautakabali, upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya.
Upendo huvumilia. Upendo hauhesabu mabaya kabisa.
Upendo pia haujivuni. Tulisahau kusema upendo haujivuni.
Yes, masuala ya kujivunavuta yale unakuta mtu anajisikia sikia yale.
Haujivuni.
No, upendo uko hivyo kwa sababu ukimpenda mwenzio huwezi kumlingia, cha kwanza.
Ndiyo, ni kweli. Ndiyo.
Pia upendo unaambatana na nini?
Na kweli.
Kweli.
Kwenye upendo kweli kweli ipo ndani yake.
Kumbe bana, mtu ukiwa mwongo sio upendo.
Hata upendo.
Upendo ukiwa mwongo huo sio upendo. Mtu unakuwa huna upendo ndani yako.
Ndiyo.
It means kweli. Safi kabisa. Sasa tunawashauri nini watu katika hili swala la upendo? Tumalizie hapo kwamba yeah.
Yeah, nashukuru. Ushauri wangu moja kwa moja, sawa? Kama andiko lilosoma la mwisho, lisome tu ile andiko, ni ushauri tosha.
Yes.
Soma.
Hili andiko turudie, Yohana 13 mstari wa 34 unasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane hivyo hivyo.
Ehe. Yeah. Unaona hiyo inagongelea kabisa kwa sababu unaona Mungu mwenyewe akatoa ushauri kwa sisi watu wake.
Yes. Yeah. Yes.
Kuna mtu mshauri mkuu wa kumzidi Mungu?
Amna.
Yeah, ameshauri yeye mwenyewe wanadamu kwamba pendaneni kama mimi nilivyowapenda.
Ninyi.
Sawa. So afu wanasema watu wakipendana wakiishi kwa upendo, Mungu anakuwa katikati yao. Mungu ni upendo. So mimi na wewe tupo hapa, si ndio? Mimi na wewe tupo hapa. Lakini bado upendo hujaonekana. Baada ya
Paka.
kutendeana vile vitu, kusukumwa kutendeana vitu vya kufanya kwa ajili mimi nikasukumwa kutenda vitu kwa sababu yako, wewe ukasukumwa vitu kufanya vitu kwa sababu yangu mimi, upendo unakuwa unazalika ndani yake.
Yes.
Na kwa sababu upendo ni Mungu, Mungu anakuwa ndani yetu.
Wote.
Ya, kwa cha kuwashauri wapenzi watazamaji, ya, tupendane.
Yes.
By the way, kukiwa na upendo kunakuwa kuna amani, furaha, kila mambo yote yanakuwa yanaunganika hapo ndani yake.
Tupendane. Kweli iko ndani yake ukimpenda mwenzako.
Yes.
Hata katika amri 10 za Mungu pia amesisitiza tufanyeje?
Yeah. Tupendane.
Tupendane, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Nafsi yako.
Kumbe upendo ndio kila kitu. Upendo ni nguzo maishani, kwa sababu ukimpenda mwenzako huwezi ukamtukana.
Yeah, ni kweli.
Ukimpenda mwenzako huwezi kumnenea mabaya.
Ndio.
Ukimpenda mwenzako huwezi kumuibia. Kama mimi ninakupenda wewe, imagine naweza nikakuibia?
Ndio. Yeah. Na hata mwenzako akikwaza wanasema upendo vumilia, utamvumilia.
Utamvumilia.
Ndio.
Kwa hiyo upendo unamaliza kila kitu. Kumbe ndo maana Mungu mwenyewe akasema hii ni amri kuu, akiwa na maana kwamba ukiweza kumpenda mwenzako huwezi kumtendea baya lolote.
Yeah, upendo umekuwa na matunda makubwa, matokeo mengi sana ya upendo peke yake. Upendo na vitu vingi.
Vingi sana.
Yeah, hivyo kwa kuwashauri watu wapendane.
Yes.
Tupendane, tushirikiane, tuwe na amani na umoja pamoja.
Tushirikiane. Basi ndugu mtazamaji wetu wa Evening Praise TV, hili ni somo letu zuri kabisa, lakini mwisho wa somo hili ni mwanzo wa somo lingine.
Ndio. Naam.
Basi tukutane siku nyingine katika vipindi vyetu vijavyo, lakini kumbuka kwamba usisahau kutufollow, kusubscribe, kucomment channel yetu ya Evening Praise TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako Damson Samuel Kasote nikiwa na Pastor Wage, watazamaji wetu ba.
Yes. Prince Medi. Bye.
Bye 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 bye.